Je, wajua ya kuwa huko Mexico kuna siku kuu ambayo imewekwa maalum kabisa kwa ajili ya wafu? Siku ya wafu inayojulikana kama El Dia de los Muertos ni likizo ya Mexico ambapo familia hukaribisha tena roho za ndugu, jamaa na marafiki ambao walikufa kwa mkutano mfupi unaojumuisha chakula, vinywaji na sherehe. Mchanganyiko wa mila ya Mesoamerica, dini ya Ulaya na utamaduni wa Kihispania. Likizo hiyo huadhimishwa kila mwaka kuanzia Oktoba tarehe 31 mwezi wa 11. Wakati Oktoba tarehe 31 inajulikana kama sikukuu ya vinyago maarufu kama Halloween. Novemba tarehe 1 mpaka tarehe 2 ni siku ya nafsi zote au siku ya wafu. Kulingana na mila, milango ya mbinguni hufunguliwa usiku wa manane mnamo Oktoba tarehe 31, na roho za watoto zinaweza kuungana na familia zao kwa masaa 24. Lakini pia roho za watu wazima zinaweza kufanya hivyo hivyo mnamo Novemba tarehe 2. Kwa hiyo inaaminika kuwa zile roho huwa zinashuka kwa hayo masaa na hizo siku ambazo nimekutajia. Lakini pia hii ilianzia wapi? Mizizi ya siku ya wafu inayoazimishwa katika mji wa Mexico ya kisasa na miongoni mwa zile za urithi wa Mexico nchini Marekani na duniani kote inarudi nyuma takriban miaka 3000 kwenye matambiko ya kuwaheshimu wafu katika Mesoamerica ya kabila la Colombian, Wahezteki na watu wengine Wanahuha wanaoishi katika eneo ambalo sasa ni katikati ya Mexico. Walishikilia mtazamo wa mzunguko wa ulimwengu na waliona kifo kama sehemu muhimu inayokuwepo kila wakati katika maisha. Baada ya kufa, mtu aliaminika kusafiri hadi Chikunamkritan ambayo inajulikana kama nchi ya wafu. Ni baada tu ya kupitia viwango 9 vya changamoto. Kwa hiyo ile nafsi inasemekana kuwa inasafiri katika changamoto 9, yaani vikwazo 9, na safari ya miaka kadhaa ndipo roho ya mtu huwa hatimaye inaweza kufika Mictlan, ambao ni mahali pa kupumzika pa mwisho. Katika matambiko ya Nahuha ya kuwaheshimu wafu yaliyofanyika kimila mwezi wa 8, wanafamilia walitoa chakula, maji na zana za kuwasaidia marehemu. Hebu imagine marehemu na mpapanga rungu kwa ajili ya kwenda kupambana huko anakoenda katika safari yake hiyo ngumu. Hii ilitia msukumo wa desturi ya kisasa ya siku ya wafu ambapo watu huacha chakula au matoleo mengine kwenye makaburi ya wapendwa wao au kuwaweka kwenye madhabahu za muda zinazoitwa ofrendas katika nyumba zao. Je, siku ya wafu kule Mexico huadhimishwaje? El Dia de los Muertos si kama inavyofikiriwa toleo la Mexican la siku ya vinyago, ingawa siku hizi mbili hushiriki mila kadhaa, ikiwa ni pamoja na mavazi na gwaride. Katika siku ya wafu inaaminika kwamba mpaka kati ya ulimwengu na roho na ulimwengu Wa kweli unayeyuka. Katika kipindi hiki kifupi, roho za wafu huamka na kurudi kwenye ulimwengu ulio hai. Hii inaaminika kuwa kwa ajili ya kufanya kalamu, kunywa, kucheza na kucheza mziki na wapendwa wao. Kwa upande mwingine, wanafamilia walio hai humchukulia marehemu kama mgeni mheshimiwa katika sherehe zao na kuacha vyakula anavyovipenda marehemu na matoleo mengine makaburini au kwenye ofrendas. Ofrendas ni nyumba ambayo anakuwa amejengewa marehemu. Kwa wale wenzetu ambao wanakuwa wana pesa huwa wanajenga kama kijumba fulani hivi. Ofrendas zinaweza kupambwa kwa mishumaa, marigoldi angavu zinazoitwa cempasúchil na masega ya jogoo mwekundu kando ya chakula kama vile lundo la tortilla na matunda. Filamu mbalimbali ziliweza kuwa inspired kuweza kutengeneza movie au filamu ambayo inahusisha na siku hii ya wafu. Filamu kama vile Spectre. Spectre, filamu ya James Bond ya mwaka 2015 ambayo iliangaziwa gwaride kubwa la siku ya wafu. Ukiangalia kwenye movie ya James Bond Spectre, kuna kipande ambacho walishuti pale Mexico City. Ilifanya gwaride lake la kwanza kabisa kwa likizo hii mnamo 2016. Mnamo 2017 idadi ya miji mikuu ya Marekani pamoja na Chicago, Los Angeles, San Antonio na Fort Lauderdale walifanya maandamano ya siku ya wafu mnamo Novemba. Lakini pia kuna movie ya Disney. Disney nadhani wengi wanaifahamu, walitoa wimbo wa uhusishaji wa filamu ya Coco, Un Poco Loco, nadhani wengi tunaikumbuka, ambayo ilikuwa ina dola za Kimarekani bilioni 175, lakini pia waliweza kutoa kama shukrani kwa utamaduni wa Mexico, ambapo mvulana mdogo husafirishwa hadi nchi ya wafu na kukutana na mababu zake waliopotea kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ndio ile movie ya Coco ambayo iliweza kuingiza fedha mkwanja mrefu sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tamaduni yetu ya leo ya watu wa Mexico ambayo inajulikana kama Day of the Dead, siku ya wafu. Je, ulikuwa unaifahamu hiyo? Kama bado hujasubscribe, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata stori za kusisimua kama hizi na habari nyingine kabisa kem kem. Ni mimi msimulizi wako, tuko pamoja. Asante kwa kutuchagua, asante sana.